Habari tena ya leo. Kwa majina ninaitwa Henry Mwinuka kutoka Avis Legal, ni wakili wa kujitegemea. Na kama ilivyo ada, kuna swala pia la kisheria hapa tungependa tuweze kufahamishana vizuri ili kujenga uelewa wetu kwenye masuala mbalimbali. Swala hili linahusisha zaidi maswala ambayo ni imekaa katika msingi wa sheria za mirathi, na jambo hili linahusisha zaidi swala la wosia. Pale ambapo unakuta mara nyingi wosia unatengenezwa na mtu ambaye ana mali, mtu yoyote yule ambaye ana mali, labda pia ana familia au ana ndugu ambao anafikiri akifariki basi angependa mali zake au vitu vyake ambavyo anavimiliki. Inaweza ikawa ni nyumba, inaweza ikawa ni ardhi, inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa kitu chochote kile kingine, inaweza ikawa ni fedha, basi ziweze kwenda huko. Sasa mtu ameficha mwingine au ameharibu kwa kuchoma labda au kuchana wosia wa marehemu ambao unaelezea warithi wa mali zake. Yeye anataka nani awe mrithi wa mali zake. Ikitokea mtu amechoma au kaharibu kwa namna yoyote ile, basi hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai na kanuni ya adhabu namba 16 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Hilo linapaswa lieleweke hivyo, na adhabu yake ikithibitika mtu amefanya kitendo cha namna hiyo, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 10 jela. Miaka 10 jela. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu wakielewa kwamba kufanya hiki kitu ni kosa. Inawezekana haya mambo huwa yanafanyika sana kwenye ngazi za familia. Unakuta kuna upande ambao wenyewe unafikiri hicho kilichoandikwa na marehemu hapana, sisi ndio tutaamua. Haiwezekani nyinyi mkaamua jambo ambalo marehemu amelifanya, mkaona halina maana kuliko yeye mwenyewe alilofanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha kuzingatia. Watu wengi wamekuwa wakiwaonea labda wajane au wakionea watoto wa marehemu ambao wamebaki kwa msingi wa kufikiri kwamba wao kwenye kikao kile aidha ni wajomba au nani au mashangazi au watu wengine, ndugu wengine kwenye ukoo, wakafikiri kwamba wana nguvu na mamlaka ya kuweza kufanya jambo lolote. Kufanya hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 277 cha sheria hiyo niliyoitaja ni kosa. Na ili kupata uelewa zaidi wa masuala mbalimbali ya kisheria unaweza ukatembelea Twitter Avis Legal. Tuna akaunti yetu sisi kama ofisi inaitwa Avis Legal Tanzania. Ukiweka pale utaipata, utatufuatilia. Pia Instagram tunayo, inaitwa Avis Legal. Unaweza pia ukatufuatilia. Pia pamoja na kufuatilia hapa HabariKwanza, tumekuwa tukiwaelimisha watu katika namna moja ama nyingine. Asanteni sana na tuonane wakati mwingine kwa kujadili jambo jingine la kisheria ambalo tunaamini ni vizuri wewe kufahamu. Naam.